Diamond Platnumz ameendelea kujibu zile tweets mbili za Alikiba:Mdogo, na awamu hii hapa amejibu pointi ya kwamba roho inamfukuta pale ambapo anapoona wamefanya party na vile vile interviews kadhaa na XXL, lakini vile vile namna ambavyo walimwambia kwamba inabidi apate vocal training na kuunda a good production team ili aache wivu na kugandamizia. Amejibu hoja hiyo akisema, halafu Malkia unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli? Kaweka emoji ya kucheka. Jamani, hivi kati ya mie na wewe nani hasa hana roho ya kusaidia watu? Wakati wewe mdogo wako tu wa damu unashindwa kumsaidia akafanikiwa kimuziki, wakati ana uwezo mzuri tu kimuziki. Halafu angalia mie sasa, watu ambao nimejitoa kuwanyanyua, yani hadi wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri juzi tu Zuchu kakuadabisha na Hani. Haya, twende kwa wasanii wa lebo yako uliosema utawanyanyua, halafu angalia wa mimi, kisha jijibu tu wewe mwenyewe, kati ya mimi na wewe nani hapo ana roho ya kusaidia na nani ana roho feki anadanganya anasaidia? Mie sifanyi vitu kudanganya umma nionekane mwema. Mie najitoa kweli kweli ili vijana wenzangu wa kimaskini nao wajikomboe. Na ndio maana ukisikia siku msanii anataka kutoka Wasafi, basi ni kwa sababu keshakuwa kimafanikio na anaenda kuanza kujitegemea. Ila kwako wasanii wanaondoka kwa sababu hawapati mafanikio, yani kiufupi hauwasaidii. Saidia watu Malkia, Mungu atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na nakupenda bro, na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndio maana unaona hata na kuboost boost. Kamalizia na kuweka emoji ya kucheka. Ndio hivyo tena, mengine hayakaibua kuhusiana na namna ambavyo yeye amesaidia wasanii wakawa wakubwa, wakati Ali anasema kwamba ameshindwa kumsaidia hata mdogo wake Abdukiba afanikiwe kimuziki. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.